Tulivyomaliza mazoezi tukakaa pembeni, tukaanza kumsikiliza kiongozi wetu Ali Shabani Kamwe, akawa anatueleza namna ya kuiendea mechi, mipango jinsi ilivyo. Tukawa tumepata mgeni, rais wa Dar City, akawa amekuja katika eneo lile, akatupongeza kwa mazoezi mazuri na kututaka tupambane mchezo wa kesho tushinde, na akatoa ahadi, mkishinda nitawapatia milioni 20. Tukafurahi, na ili kuwapa motisha, sasa hivi naanza na kuwapa milioni 5. Tulifurahi zaidi, akatoa milioni 5 keshi. Tumshukuru sana kiongozi Nabii Meja. Nabii Meja ile milioni 5 aliigawa vizuri sana. Milioni 4 nilitoka milioni 5, Baba Yanga akachukua milioni 1 akasema anakwenda kufuatilia usafiri wa kutuleta sisi KMC. Akaenda kuchukua gari tatu za kutusafirisha sisi kututoa Temeke mpaka KMC. Hiyo milioni 1 anakuambia hela imekwisha. Yaani kuchukua tu hizo gari tatu, ambapo sisi tukitoka Makumbusho kwenda Benjamin Mkapa tunatumia 75,000 kwenda na kurudi kwa kukodi gari. Yeye anatuambia milioni 1, mabasi matatu, magari yale ya kawaida maisha yale. Ni no haya hapa, haya magari ya low size, costa size. Anakuambia milioni 1 imekwisha kutoka Temeke mpaka kumwambia atupe mlolongo wa hiyo pesa milioni 1 ameitoaje na amefanyaje, ikawa ni kosa. Hiyo ya kwanza. Milioni 4 akakabidhiwa na Bimeja, akawagawia kila mmoja anayeingia ndani na akamwambia fanya hesabu zako, hapa tunagawana kiasi kadha wa kadha wa kadha, watu wote kawatosha na wote tukarizika. Lakini baada ya mechi Simba sameshinda, Simba anakabidhiwa milioni 20, lakini Ally Kamwe akaomba kwa ajili ya sisi, nasi tumepambana, akatuombea bana na sisi tupate, tukapewa na sisi milioni 20. Kakabidhiwa Ali zile pesa. Ali baada ya shughuli zote pale anampigia sasa kiongozi mkuu Nabii Meja kwa upande wa watu wa Yanga. Nabii Meja simu yake haipatikani na kaondoka haraka kaenda hotelini. Kwa sababu chini ya Nabii Meja kuna mtu anaitwa Baba Yanga. Akampigia simu, huyu ni Peter. Akaja kuchukua pesa, akamwambia hizi pesa nenda chukua pesa zote hizi, peleka hotelini, kashirikiane na kiongozi mwenzako Nabii Meja, mgawane hizi pesa muwapatie watu wenye pesa zao. Akamwambia sawa. Wakati huo anachukua pesa anampelekea Godi, anamkabidhi Godi Yanga pesa aje kutugawia sisi. Hapo ndo msiba ulipoanzia, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun.